Sada ukweli ni mjamzito, na ule ujauzito sio wa kibinadamu, ule ujauzito ni wa jini. Na zaidi cha kuomba Mungu ule ujauzito uishie njiani, lakini kama atazaliwa ule mtoto, ndio kiama cha familia yenu kusambaratika kabisa.
Mume wangu, mi leo kuna vitu nahitaji nikwambie, kwa sababu nimekaa kimya sana kuhusu shangazi. Shangazi kuna vitu vingi sana ameniagiza miwe nikufanyie, lakini sikutaka nikufanyie. Ameniagiza nikuwekee dawa, ameniambia nikufanyie ubaya mwingi sana, lakini mi sijataka kukufanyia. Na kwa sababu ya yote hayo, nakupenda sana mume wangu, na ndio maana sijataka kufanya alivyoniambia shangazi.
Cha kwanza nashukuru sana kwa kunisanua vitu ambavyo nilikuwa sivijui, na kama unavyosema unanipenda, basi na mimi nitakupenda kama jinsi ambavyo unanipenda. Nashukuru sana. Kwa nini shangazi amefanya yote haya? Kwa nini mimi nimemkosea nini?
Sawa mume wangu, nafurahi kusikia hivyo. Basi sawa, mimi ngoja niende ndani maana tumbo linaniuma sana.
Ah, okay, sawa. Hamna shida.
Kumbe mtoto ni mjinga eh? Huyu ni mpumbavu. Kumbe ananisaliti. Tamuonyesha show.
Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, na siwezi. Best friend.
Abdul,
Naam.
kuna siku ulikutana na mtu njiani akakwambia usiamini mtu unayemwamini, naye pia ana watu wake anaowaamini. Unakumbuka vizuri?
Cha mwisho, usimwamini unaomwamini na yeye anayemwamini mwingine.
Ndiyo mzee wangu, nakumbuka.
Unajua maana yake?
Mzee wangu, mpaka hivi sasa sijajua maana halisi ya yale maneno.
Yule mwanasheria ambaye ulimpa nyaraka zako kwamba wewe ulimwamini sana, lakini naye pia ana watu nao anaowaamini, akiwepo shangazi yako na mdogo wako.
Ndiyo mzee wangu.
Kwa hiyo mwanasheria ulimwamini sana ulipompa zile nyaraka kwamba yeye utakuwa ni msaada mkubwa sana kwako, lakini naye ana watu naye anawategemea.
anaowaamini.
Oya, vipi Zuhura nimemkuta?
Mwanangu, hujawahi kusalimiaga? Alafu leo ni kama siku ya pili hivi. Nakumbuka siku ya kwanza ulikuja kama hivyo hivyo. Nilikuta njiani haujanisalimia, ukaanza kunitolea maneno ya shombo. Shida nini mzee? Ukikuta watu kama hivi, jaribu kusalimia kwanza. Sawa mzee?
Oya, mimi sijaja kukupa salamu. Nakuuliza Zuhura yupo?
Njoo mchukue huyo hapa. Si ndio jibu uliokuwa unalitaka, si ndio? Kama angekuwa yupo hapa ungemuona?
Wewe nijibu, Zuhura yupo hayupo?
Hayupo.
Okay, poa. Basi akija mwambie nimekuja.
Okay, sawa. Hamna shida. Unajua jamaa huyu, lakini achana naye tu.
Sawa mzee wangu. Vipi sasa kuhusu mdogo wangu Osman? Mimi na yeye hatufahamiani. Kipi ambacho kwa kitatufanya mimi na yeye tufahamiane?
Wewe na mdogo wako Athumani hamtoweza kuelewana kwa sababu amelishwa sumu na shangazi yako. Shangazi yenu katika hii familia ndio mtu mbaya sana, na hamtopatana hata siku moja,
Hakuna nafasi hata ndogo ambayo kwa itatufanya mimi na yeye tukaelewana.
sidhani, kwa sababu kuelewana kwenu kutakuwa ni kudogo sana kutokana na shangazi yako au shangazi yenu ni mtu ambaye anachochea sana haya matatizo yenu nyinyi.
Je, vipi kuhusu huyu Sada?
Sada hana matatizo kwako. Sada anachochewa sana naye na shangazi yake, lakini sio mtu mbaya sana kwako. Hayuko sana upande wa kule, yuko sana upande wako. Lakini sasa wewe unaona kabisa kwamba Sada naye yuko upande wa kule kwa shangazi yako na mdogo wako.
Sawa mzee wangu, naamini hilo kwa hivi sasa, kwa sababu nyenendo za Sada zimefikia kuniaminisha kwa mbali kama uko pamoja nasi, ila mazingira sasa aliyokuwa yuko nayo kule ndio ambayo ananipa ugumu. Je, sasa vipi kuhusu ujauzito?
Sada ukweli ni mjamzito, na ule ujauzito sio wa kibinadamu, ule ujauzito ni wa jini. Na zaidi cha kuomba Mungu ule ujauzito uishie njiani, lakini kama atazaliwa ule mtoto, ndio kiama cha familia yenu kusambaratika kabisa.
Kwa hiyo mzee wangu, hakuna nafasi hata ndogo ambayo itatufanya familia yetu ikawa katika hali ya usalama.
Kama nilivyokuambia, ikiwa ule ujauzito wa Sada utaishia njiani na kurudia tena, itakuwa ni salama kwenu wewe na mdogo wako. Lakini kama atazaliwa yule mtoto, basi familia itakuwa imesambaratika, hamtokuwa na maelewano hata siku moja. Itakuwa ndio mwisho wa ile familia. Ila ninachokuambia ni kitu kimoja, jitibu mwili wako ili uwe salama katika mapambano. Bila hivyo Unaweza muda wote ukapotea katika ungongo wa ardhi.
Mzee wangu, mwanzo sikukuamini, ila kwa sasa imani yangu iko kwako. Je, kuna jambo gani ambalo litatufanya tubaki kuwa salama kwa sote?
Kuepuka hapa ni wewe mwenyewe kujitibu, mwili wako kuwa salama, mwili wako uague. Yaani mtu yote atakayejaribu kukuchezea basi apate athari yeye.
Mzee wangu, niko tayari kwa lolote.
Sawa, kwa sababu ninapokuangalia unaona kwamba mimi siwezi nikakutibu au nikakupa wazo lote lilokuwa zuri, kwa sababu mtu uliyemfuata hayupo. Hapana, ondoa kabisa hiyo. Mimi na uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu na mzazi wangu alifariki.
Osmani?
Naam. Samahani, kwani unanifahamu?
Ndio nakufahamu. Wewe si Osmani mdogo wake Abduli?
Bila shaka ndio mimi. Kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Rabia, rafiki yake Abduli.
Kumbe ndio wale wale tu. Kwani kwanza yule mpuzi yuko wapi? Kwa maana simuoni siku hizi.
Mpuuzi? Mimi najua mpuuzi hana thamani kwa watu, lakini nakushangaa sana unamuulizia mpuuzi. Una shida naye gani?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia unatokea kwa mzee Kama?
Ndio.
Unatokea mkoa gani?
Ya nini yote hayo?
Nataka tu kujua.
Haya basi, natokea Zanzibar.
Wapi?
Zanzibar.
Acha we jamani, jamani, jamani. Zanzibar? Unajua nimefurahi kusikia jina la Zanzibar. Yaani natamani sana kufika Zanzibar. Aha. Sikia basi kaka, nataka nikwambie kitu. Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana.
Mimi sio kwamba namuulizia labda nina shida naye sana. Hapana. Mimi namuulizia tu kwa sababu siku hizi naona kama haleti yale maneno yake ya kejeli, masuala ya kunifuatilia sana, kuniulizia ulizia. Yaani yale masuala tu ya kunifanya mimi nakosa amani kwenye maisha yangu na shangazi yangu. Kwa hiyo sio kwamba namuulizia labda ni mtu ambaye namkubali sana, hapana. Huo ndo uhalisia.
Ila nikwambie kitu kimoja, mla nawe hafi nawe, ila tu mzaliwa nawe.
Labda nikwambie kitu kimoja bana. Hayo ni maneno ya kwenye kanga. Na kitu ambacho kinaandikwa kwenye kanga ni kama mapambo tu. Kwa hiyo sidhani kama hayo maneno mimi yananishughulisha sana. Hilo litambue. Yaani kiufupi hayanitishi. So mimi nadhani usingechukua muda wako kuniambia maneno kama hayo.
Asiyejua maana usimpe maana. Hata ukimpa maana atakuona huna maana.
Unaonaje tukienda wote Zanzibar?
Sikiliza mwanamke. Mimi nimekuja swala moja tu. Na hujui nimekuja kitu gani? Mpaka saa hizi ikawa unaniona hapa. Na mambo yangu kibao ambayo kwa yananichanganya akili. Sikujia mapenzi mimi hapa. Kwa sababu ninavyokuona najishebedua, unahitaji mapenzi. Na mimi sikujia hilo. Tuelewane. Alafu kama unasoma, shikilia masomo yako.
Usiendekeze mapenzi, we bado mdogo. Na kama umeshamaliza kusoma, basi rudi nyumbani ukae na wazazi wako wasaidie kazi za nyumbani. Sikujia mambo hayo mimi.
Hadija, leo nataka uniambie kila kitu. Zuhura yuko wapi?
Unajua, msema kweli mpenzi wa Mungu, kiukweli Zuhura ameondoka na hayupo, ila pia kuondoka kwake mimi hakunishirikisha chochote, lakini walipanga yeye na bwana yake kisha akaondoka, ila sijui taarifa zozote kuhusu Zuhura kuondoka, ila ninachojua Zuhura ameondoka.
Unaamini sasa nilivyokuambia kama Zuhura hanipendi? Si umejionea mwenyewe?
Kiukweli nimeshaamini kila ulichokuwa ukikisema ni cha kweli, ila inashangaza sana.
Basi okay, poa. Asante kwa kunipa taarifa.
Hivyo Sada, kumbe mtoto una akili eh? Hmm? Mm. Kwa hiyo unanila huku unanipuliza kidogo kidogo, yani unaifanya mimi amnazo. Sasa nisikilize we mbwa wewe. Yaani mimi uniwezi kwa chochote we nyau. Sio, unanisikia vizuri? Yaani uniwezi kiuchawi. Uniwezi mama kwa kuwanga. Si upo? Yaani uniwezi kwa kuchamba, hata kupigana naweza. Umenisikia? Alafu hujanizidi kwa dhambi. Nina dhambi mpaka jehanamu yenyewe yani inaniogopa, inanifikiria, yani kunitia kwenye moto. Si unanisikia wewe? Yaani wewe umeitaka vita. Sio vita majimaji tu hadi ikamuondoa Idi Amin Tanzania, si ndio? Mimi na tunapigana vita ya Sudani na Korea Kusini, nyau wewe. Si umetaka vita? Jiandae.